Simu nikaambiwa na watu, wakaambia sikiliza, hebu fungua hapa, sikiliza bwana, kama haupo hapo basi sikiliza hapa.
Kumekucha huko. Mimi bwana natoka cover.
Wakanasikiliza.
Natoka wakati natoka nilivyoiona ile kwamba bwana jioni atazungumza vyombo vya habari. Kasema ngoja nikatege sikio nitulie mapema.
Sasa najua utapata muda mzuri wa kudadavua vizuri, lakini jana makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alikuwa na mkutano na waandishi wa habari.
Tutaizungumza baadaye pale. Kiti. Ndio. Tundu Antipas Lissu.
Alikuwa na mkutano na waandishi wa habari, na msingi wa ule mkutano wake ilikuwa ni kuhusiana na mambo mengine mengi, lakini kubwa lilikuwa ni lile tukio lake la kushambuliwa na watu ambao mpaka leo hawajulikani pale Dodoma.
Tukio lake lile. Hajulikana. Ndio.
Ilikuwa ni Septemba 2017.
Septemba 7 2000, yes, 17.
Tukio ambalo lilimfanya akaumia sana, akabaki na majeraha ambayo mpaka leo anasema amekuwa kilema kwa sababu ya lile tukio.
Akabaki na majeraha kwa mujibu wake.
Anavaa kiatu kimoja tu, anasema ndio aina ambayo hana machaguo ya viatu kutokana na miguu yake ilivyo kwa sasa, na risasi vyuma mwilini anasema.
Akisema pia anatembea na risasi na vyuma.
Sasa Mheshimiwa Lissu jana alikuwa akieleza baadhi ya mambo ambayo yamo nyuma ya lile tukio.
Ambalo lilitokea lile.
Lile tukio ambalo lilitokea. Alizungumza mambo mengi sana, mengine kwa sababu bado yapo kwenye mchakato wa uchunguzi, tutakuwa pia hatuwezi kuyaweka hapa, lakini alizungumza mambo mengi kilichozungumzwa.
Kwenye mchakato hatuwezi, ila sisi tunasema kilichozungumzwa. Anasemaje?
Sasa miongoni mwa aliyoyazungumza ni kuhusiana na, kwanza anasema anawafahamu waliofanya tukio,
Anawatambua baadhi ya maana ametumia hivyo wawili walompiga
baadhi ya, na anasema aliona vijana wawili waliompiga risasi, lakini pia anasema ipo kampuni ya mawasiliano Tanzania ambayo pia kwa sababu ya masuala haya haya hatutaitaja, ambayo anasema ilishiriki moja kwa moja kutoa taarifa zake za mienendo yake hapa mjini, nikiwa na maana ya yuko wapi, anazungumza na nani, muda gani, mpaka kufanikisha tukio.
hapa Tanzania imevujisha. Si hatuwezi kuitaja sosi kwenye kuvujisha siri zake. Ndio hilo tukio.
Na Mheshimiwa Lissu kwenye kulizungumza hili akatujuza pia kwamba sasa ni yeye, ipo kesi inayoendelea kule nchini Uingereza ambayo hii kesi moja kwa moja imeanza kulihusisha lile tukio lake la kushambuliwa.
Ani yeye ndio Uingereza, ndio ndio la Septemba 7.
Inahusishwaje? Miongoni mwa watu wameifungua hii kesi, sio miongoni, mtu aliyefungua hii kesi kule Uingereza ni mtu ambaye alikuwa mwajiriwa wa hiyo kampuni ya mawasiliano ambaye alikuwa akifanya kazi kama mchunguzi wa ndani.
Ndio ambaye alikuja akatimuliwa. Safi.
Hiyo kampuni kwa mujibu wa Tundu Lissu iliajiri mtu kwa ajili ya kufanya audit ya ndani, uchunguzi ule wa ndani wa kutazama mienendo ya wafanyakazi.
Ilimtimua. Wa ndani.
Sasa kwa mujibu wa Tundu Lissu, ndio maana irudi sasa kwa mujibu wa Tundu Lissu.
Si tunazungumza kwa mujibu, si kitu amekizungumza jana.
Mheshimiwa Tundu Lissu anasema huyu bwana jina lake nililiandika, lakini natamani nitaka nitaje sababu halina yeye lipo, nitaje jina lake, halina shida.
Tumelihifadhi. Ipo hapa. Lipo hapa. Na.
Jina la huyo aliyefungua tutalitaja.
Endelea.
Anasema huyu mtu wakati anafanya kazi kwenye hiyo kampuni ya mawasiliano ambayo tumeificha jina lake, alikuwa akiona hiyo mipango, akiisikia kwenye vikao, mipango na akisikia kwenye vikao ya bwana Robert, vikao vikieleza wazi kwamba sisi ndio tumefanikisha tukio la kushambuliwa kwa Mheshimiwa Lissu.
Ndio. Ndio. Bwana Robert. Wakiwa yani hapo amenukuu kwamba amenukuu hapo.
Wamemnukuu huyo alifungua kesi, yeye anasema alisikia kwenye vikao vya hiyo kampuni, kama tunapokaa vikao vyetu vya baada ya kipindi hapa, akasikia sana anasema ile tukio la jana, unajua bana, tulikuwa tukitoa taarifa sisi hapa, tuliambiwa tutoe taarifa, tulikuwa tunazitoa, kwa hiyo naona ndo wamefanikisha.
Bwana tukio hivi na hivi.
Huyu bwana kwa sababu ya uchungu wake aliyokuwa nao ile tukio, akaanza uchunguzi pale pale kwenye kampuni.
Na ubinadamu. Kujua.
Yes, anachunguza mambo ya ndani, akalijumuisha kwenye uchunguzi wake pale ndani.
Ndio. Wa ndani.
Huku na huku, huku na huku bana, wakagundua kwamba anachunguza lile tukio.
Okay.
Kwa hiyo wakamwachisha kazi.
Wakamtimua.
Wakamwachisha kazi bila utaratibu.
Ndio.
Kwa hiyo kesi inayoendelea Uingereza, muda wetu hautoshi.
Muda utoshi.
Kesi inayoendelea Uingereza, kesi inayoendelea Uingereza ni kesi ya huyu bwana kuachishwa kazi.
Tutalizungumza baadaye pale vizuri. Kwa nini achishwe kazi pasipo stahiki zake zile na nini akawa amefungua?
Sasa kwenye hii kesi inavyoendelea, Lazima ataje ili tukio.
Bwana, kuna tukio lilikuwepo, ndio chanzo.
Sasa Mheshimiwa Tundu Lissu anasema akajulishwa na mawakili wake ambao wako kule kwamba kuna kesi inaendelea huku na wewe ni watu wanaotajwa tukio lako limo.
Vipi?
Ndo akashtuka, ha?
Akasema bwana chuma ifunguliwe jana jana.
Kwa hiyo akaagiza kwamba jamani, anzeni kuanzia hapo ilipoanzia, twende mbele. Tutakuja kuzungumza baadaye sasa yote haya ambayo ameyazungumza, lakini kwa kifupi nimejaribu kuitengeneza kwa kifupi alivyokuwa alichokuwa anataka kukimaanisha jana ni hicho.
Baadaye tutazungumza. Na tutakuwa tunamsikiliza. Anazungumza. Sawa, hapo mjomba mimi nimekupata na mimi sitachambua sasa hivi.
Umenielewa eh? Hakuna uchambuzi.
Tukutane baadaye.
Mimi hata baadaye pia itakuwa ni ngumu sana kuchambua.
Hakuna uchambuzi zaidi ya muhusika.
Nitakuwa nikielezea hivi hivi. Ukielewa sawa, mimi nichambue mjomba, nichambue ya mambo haya. Tunarudi kwa ajili ya Super Tech, 12 kamili ndio hiyo hapo.
Je, una maoni yoyote kuhusu kipindi hiki ama EastAfricaRadio kwa ujumla? Tafadhali tuandikie maoni@eastafricaradio.com au wasiliana nasi kwa SMS na WhatsApp kupitia namba 0784729878, nasi tutafanyia kazi. Asante kwa kuwa msikilizaji wetu.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Always refreshing. Ndio tulivyo.
EastAfricaRadio.
Kutokea Mikocheni.